Ubarikiwe sana kuwa nami katika siku ya leo tena, niongee nayo kwa muda mfupi. Kama unanifuatilia katika channel hii na katika vipindi vyangu vingine mbalimbali, kuna wakati natuma message kwa njia ya WhatsApp na wakati mwingine kwa njia ya Facebook, inategemea nimesukuma kufanya vipi, lakini ndio hivyo. Nataka nizungumze kitu kimoja kwamba katika hizi siku za mwisho, katika hizi siku ambazo ni za mwisho, ni kwamba manabii wa uongo lazima waongezeke. Na si tu manabii wa uongo, kuna mitume wa uongo. Na si tu mitume wa uongo, isipokuwa maandiko yanasema kuna walimu wa uongo. Na si tu walimu wa uongo, isipokuwa vile Biblia inasema kuna ndugu wa uongo. Nasikia kuna manabii wa uongo, kuna mitume wa uongo, kuna walimu wa uongo, kuna ndugu wa uongo. Wa uongo ni wengi tu. Yaani hata kuna wainjilisti wa uongo. Wako wa uongo, uongo kila kona, kila kona. Katika siku hizi ufahamu kitu kimoja, ya kwamba manabii wa uongo au watumishi wa uongo kwa ujumla wake wataongezeka sana. Na wengi watakuwa hivyo kwa sababu ya msukumo wanaopata wa kukidhi mahitaji ya Mungu tumbo. Yaani Mungu ile M ndogo, Mungu tumbo. Watumishi wengi wa Mungu wameingia kwenye kona ambapo tumbo limekuwa ni Mungu wao. Na ndio sababu unakuta sana mahubiri, mafundisho mengi, mahubiri mengi yanahusu pesa, pesa, mali, mali, mshiko, mshiko. Unasikia? Na katika kufundisha kwao wanafundisha ili wewe, unasikia, wewe uwapatie hela wao. Full stop. Yaani ndio agenda. Kwa hiyo agenda ni wao. Na ndio maana unakuta sasa hivi kuna mashindano makubwa sana katika nchi yetu, watu magari, majumba na vitu vya kila aina. Yaani kuna mashindano makubwa sana ya vitu vya dunia hii kuliko kutamani kuona kwamba kanisa la Mungu au wewe unanisikiliza kwamba unasonga mbele katika uelewa na ufahamu wa kimungu. Yaani hiyo shauku katika mioyo ya watumishi wengi wa Mungu haipo tena, isipokuwa shauku ni kushindana kwenye mambo na vitu vya dunia hii. Sasa mimi naweza nikaongea hivyo kwa sababu mimi wito wangu ni tofauti sana. Mimi niliacha hela, niliacha mali, nikakimbia mali kuja kwenye kazi ya Mungu. Wanaofahamu ushuhuda wangu, nilikuwa ni contractor mambo ya ujenzi. Nimepewa contract ya mamilioni ya pesa. Mungu akaniambia acha kujenga majengo, nataka ujenge roho za watu. Akanipeleka kwenda kusoma katika chuo cha Biblia. Niliacha hela, nimepewa contract mimi. Unasikia vizuri pale? Nimepewa contract ya ujenzi, najenga nursing school. Nimeambiwa, nimepewa hiyo contract mamilioni ya pesa, na wakati huo nimepata wito kwenda kusoma chuo cha Biblia. Nikaangalia pesa, nikaangalia wito, nikaacha pesa, nikaenda kwenye kazi ya Mungu. Ndio maana nikasoma, nimerudi, nimefungua kazi. Mungu akanipa neema ya kipekee, nikawa supporter number 1 kwenye kanisa langu. Mimi ndio nilikuwa supporter number 1. Yaani ukitafuta supporter wa kwanza mkubwa anayetoa hela nyingi kwenye kanisa ni mimi. Nakupa ushuhuda, sikupi ushuhuda ili kwamba nitaka kujisifia, isipokuwa katika ujumbe huu unaozungumza nataka nivunje kiburi cha watu, kwa sababu wanadhania ya kwamba tumeitwa kwenye kazi hii ya Mungu kwa sababu ya kutafuta pesa. Na kwa hiyo kila lugha inayotumika na kila ufunuo unaokuja unapelekea kuwakamata watu watoe hela. Full stop. Mimi nataka nikwambie mapema, ukifundisha neno la Mungu vizuri kama jinsi lilivyo, Mungu ana jinsi zake za kukubariki wewe. Nazungumza kwa sababu mimi ni shahidi, nafahamu kile ambacho nazungumza. Kwa hiyo katika siku hizi za mwisho, manabii wa uongo, watumishi wengi wa uongo watakwenda kuongezeka kwa sababu ya Mungu tumbo. Ndafuta hela tu. Yaani sio kwamba wana wito, ni hela tu. Yaani ile ni hela tu, kutafuta hela kwa sababu ya kutaka kujimwamba fai kwenye hela, waonekane na gari zuri kuliko wengine, aheshimiwe kwa sababu gari. Mimi siangalii gari lako wala siangalii nyumba ambayo umejenga. Ninaangalia kinachotoka kwenye kinywa chako. Kwa sababu Yesu alituambia tutawatambua kwa matunda. Unatoa kitu gani? Mitume wa kweli na manabii wa kweli walipotoka walikwenda huko na huko wakihubiri neno, na Mungu akilithibitisha neno kwa ishara. Walihubiri neno. Napokusikiliza wewe, mimi naangalia, je, unatoa neno au unatoa porojo? Mimi siko kwenye kanisa, kwenye kazi ya Mungu kuchekeshwa na mtu. Nataka unipe neno niweze kujua njia za Mungu za kunisaidia kuweza kuishi kwa ushindi hapa duniani, na baadaye niondoke duniani nikamuone Bwana. Sio unapoteza muda wangu unichekesha. Unanichekesha kitu gani? Nataka uniambie kitu cha Mungu cha kunisaidia. Nazungumza kwa msukumo sana kwa sababu nasikia moyo wangu unakasirika napoangalia jinsi mambo yanavyokwenda na jinsi ambavyo watu wanavyofanya. Fahamu kitu kimoja, uongo wowote ulioshadadiwa, uliosifiwa, ulioshikiliwa bango na mheshimiwa, yani uongo wowote ulioshadadiwa na mheshimiwa haubadiliki kuwa ukweli. Naposema mheshimiwa, namaanisha kwamba mheshimiwa huyo anaweza kuwa ni mtume, anaweza kuwa ni nabii, anaweza kuwa ni askofu, anaweza kawa ni papa, anaweza kawa ni kardinali, anaweza kawa ni mchungaji, anaweza kawa ni mwinjilisti, anaweza kawa ni mzee wa kanisa, anaweza kuwa shemasi, anaweza kawa ni mwenyekiti, anaweza kuwa ni superintendent. Haijalishi cheo ulicho nacho, uongo wowote ulioshadadiwa, uliokubalika, uliopigiwa bango na mheshimiwa mtumishi wa Mungu yeyote, uongo ule haubadiliki kuwa ukweli. Uongo utabakia kuwa uongo, haijalishi ni nani amezungumza. Na ndio maana ukweli utakapokuja, uongo ule lazima usambaratike. Sasa ambaye inakuja ni pale ambapo kama umeukamata uongo kwa muda mrefu, na uongo ule ndio umejaribu kuwafundisha watu kwa muda mrefu, na watu hao kwa miaka mingi wamekuamini kupitia uongo ule, wao wasijue ni uongo kwa sababu walijua kwamba wewe unazungumza ukweli, lakini kumbe ni uongo. Nataka nikwambie, uongo ule utakapoanza kupigwa, wewe utakuwa ni wa kwanza kuutetea na kuona wanaozungumza ukweli ni watu wabaya kinyume na wewe. Nasema tena, uongo wowote uliokubalika na mheshimiwa kwa muda mrefu haubadiliki kuwa ukweli. Kitakachofanya na kusababisha watu wengi mdanganyike ni kwa sababu mmewaamini watu hata pale ambapo wanapozungumza vitu ambavyo si vya kweli. Nimesema hivi katika siku ya nyuma, katika clip yangu ile ambayo nilikuwa najaribu kuzungumza kila mstari ambao wanautumia sana kwa habari ya kukanyaga mafuta, nikasema ya kwamba katika mafundisho haya ya imani hii ya Kikristo ni kwamba watu wanatafsiri Biblia kwa njia mbili. Kuna wale ambao wanatumia kitu nimekiita kinaitwa eisegesis. Ni watu ambao wanaweka maana yao, wanachukua, wanakuwa na wazo lao, fikra zao, wanakuwa na ajenda yao, wana kitu chao katika kichwa. Wanakwenda katika Biblia, wanatafuta mstari unaowaunga mkono, unaoonekana kama unaounga mkono, halafu ule mstari ndio wanauinua kuthibitisha ya kwamba kile wanachokuambia ni cha kweli. Wanakuja na mawazo yao, wanaweka maana kwenye andiko, halafu wanakuambia wewe. Na kwa sababu wewe hujui misingi ya kutafsiri Biblia, unawaamini tu kwa sababu huna uelewa. Asiyejua huwa hajui ya kuwa hajui. Na kwa hiyo unawaamini watu. Kuna watumishi wa Mungu wengi sasa hivi katika nchi yetu, asilimia kubwa ni kwamba wanakuwa na wazo lao, halafu wanaenda kufukua katika Biblia kuweza kutafuta mstari unaowaunga mkono kwenye wazo lao. Katika elimu ya Mungu hatufanyi namna hiyo. Katika elimu ya Mungu hutafuti mstari unaounga mkono mawazo yako. Katika elimu ya Mungu unafanya kitu kingine. Nimesema hawa watu wa kwanza wanatumia kitu kinaitwa eisegesis. Wanaweka maana yao katika Biblia, na ni kitu ambacho kinapingana kabisa na mafundisho ya Biblia. Biblia hii ili uweze kuifahamu lazima utumie kitu kinaitwa exegesis. Ni exegesis ni pale ambapo unasoma neno la Mungu, unasoma Biblia, unaisoma hii Biblia, unasoma maandiko matakatifu, halafu unayaacha maandiko matakatifu yaseme kile ambacho yenyewe yanasema, na wewe unakubali kile ambacho maandiko yamesema. Hauweki maana yako kwenye maandiko. Katika klipu zangu ambazo zinafuatia nitakuonyesha kidogo katika hiyo kona, nina hakika utanielewa. Nikupe mfano. Katika Biblia hakuna sehemu ambapo tunaambiwa kwamba kanisa litajengwa juu ya mitume na manabii. Kuna watu leo wanajiita mitume na manabii kwa sababu wanaamini ya kwamba kanisa linajengwa juu yao wao. Na mstari ambao wanautumia ni huu hapa, ngoja nisome kidogo alafu nikuonyeshe. Kwa sababu wanatumia hiyo naitwa hiyo ambayo nimeita eisegesis, wanatumia eisegesis kuhalalisha mawazo yao ya hovyo, ya hovyo. Ni mawazo ya hovyo wanataka kuyahalalisha. Nisome andiko hapa kidogo, twende pamoja, twende pamoja, twende pamoja, twende pamoja, twende pamoja. Basi ule kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 19 mpaka pale chini kidogo, anasema basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, Anasema bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mstari wa 20. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Narudia huo mstari wa 20. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Wao wanachosoma wanakuambia mmejengwa juu ya mitume na manabii. Unasikia akili zao. Unasikia bwana, sisi ndio mitume na manabii. Kanisa limejengwa juu yetu sisi. No. Kanisa halijajengwa juu ya mitume na manabii. No, hakuna katika Biblia. Haipo. Haipo. Unisikilize. Hakuna katika Biblia ambapo kanisa limejengwa juu ya mitume na manabii. No, inasema hivi. Anasema hivi, mtumishi wa Mungu Paulo mtume anasema mmejengwa juu ya msingi. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Unasikia vizuri? Hasemi mmejengwa juu ya mitume na manabii. Unachotaka wewe kisikike ni kwamba ieleweke kwamba kanisa limejengwa juu ya mitume na manabii. No, halijajengwa juu ya mitume na manabii. Kanisa, watu wa Mungu, wamejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Sasa unapofanya exegesis, unaruhusu neno la Mungu liseme linavyotaka lenyewe, liseme lenyewe. Yaani wewe ukubali kila ambacho neno la Mungu linasema, usiweke maana yako kwenye neno la Mungu. Mafunuo mengi unayosikia ambayo utasikia yametoka kwa maaskofu, yametoka kwa manabii, kwa mitume, sijui kwa master prophet. Kuna wengine machifu master prophet. Yaani kila mmoja anakuja aonekane yeye ni mkubwa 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 kuliko mwingine. Yaani kuna vitu vya ajabu sana. Mambo niliyaona mwaka 1991 katika nchi ya Nigeria, watu walikuwa wanashindana mataito. Leo ndiyo yameingia Tanzania. Chief Master Prophet. Yaani kuna vitu vya ajabu. Vitu vya ajabu sana. Yaani unataka uonekane bora kwa title. Title ndio uonekane wewe ni mtu mkubwa sana kwa title. Sasa mtadanganya watu wengi sana sana. Lakini kuna kundi la watu kama Bishop Mpemba hamwezi mkawadanganya. It's not possible. Haiwezekani. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Maana yake ni kwamba kuna kitu kinaitwa msingi wa mitume na manabii. Maana yake mitume na manabii wana msingi wao. Unasikia vizuri? Maana yake ni kwamba mitume na manabii wa kweli, nasikia, wa Mungu, wana msingi wao. Wana msingi wao. Paulo anasema mmejengwa juu ya huo msingi wa mitume na manabii. Mitume na manabii wana msingi wao. Msingi wao ni kitu gani? Msingi wao ni nini? Kuna kipindi kilifika pakatokea vurugu kwenye kanisa la kwanza katika mambo ya ugawaji wa vyakula na mahitaji mbalimbali, mpaka watu wakapendekeza kwa mitume na manabii waache shughuli zao, waingie kwenye shughuli ya kuwagaia watu, kwa sababu wanaweza wakawagaia watu kwa uaminifu. Lakini mitume wakashtukia ule mpango, kwa sababu walijua adui yuko kazini. Mitume wakasema, tafuteni watu wenye hekima, waliojaa Roho Mtakatifu katikati yenu, hao ndio washughulikie hayo mambo ya kuwahudumia watu wenye mahitaji, lakini sisi tutadumu katika maombi, katika kuomba na kulihudumia neno. Unasikia vizuri? Msingi wa mitume na manabii ni kuomba na kulihudumia neno. Kwa lugha nyepesi kwa ufupi ni kwamba msingi mkubwa wa mitume na manabii ni neno la Mungu linalopelekea watu katika kudumu katika maombi. Neno la Mungu. Kwa nini neno la Mungu? Katika Agano la Kale walioinuliwa na Mungu walikuwa manabii, na kila ambacho manabii walizungumza neno la Mungu. Kwa hiyo Agano la Kale manabii, na manabii neno la Mungu. Agano Jipya limetolewa kwa mitume, na mitume neno la Mungu. Unaposema msingi wa mitume na manabii, unasikia unazungumza msingi ule ule wa Agano la Kale na Agano Jipya ambao ni neno la Mungu. Full stop. Full stop. Hakuna kitu kingine. Hatujajengwa juu ya mtu anaitwa mtume au nabii. Sasa okay, sawa. Kwa hiyo kwa Tanzania sasa tuna mitume na manabii wengi, sawa? Okay. Kanisa la Tanzania Limejengwa juu ya mtume yupi na nabii yupi? Nionyeshe basi mtume huyu ambaye, yani huyo ndio sasa sisi tumejengwa juu yake huyo. Sikiliza. Usichukue mawe na kuniponda, chukua hatua na kubadilika. Na kuuliza swali kwa Tanzania sasa. Kama kanisa la Tanzania limejengwa juu ya mitume na manabii, okay, tuna mitume mbali mbali mnaofahamu. Okay, tumejengwa juu ya nani katika hao unaowafahamu? Katika hao unaofahamu, mitume hao unaofahamu wewe, tumejengwa juu ya nani katika hao? Ninauliza swali, nipewe jibu. Msinikalie kimya, nataka majibu. Kama unaamini kwamba kanisa limejengwa juu ya mtu anaitwa mtume au nabii fulani, okay, ni yupi katika hao? Yupi? Yupi? Yupi katika hao? Mmejengwa katika msingi wa mitume na manabii, neno la Mungu na katika maombi. Tumejengwa katika msingi wa neno la Mungu. Tumejengwa juu ya neno, tumejengwa juu ya neno. Na huyo neno ndio anaitwa Kristo Yesu mwenyewe. Maanake hapo mwanzo alikuwako neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, alafu neno akavaa mwili. Ndio Yesu mwenyewe. Tumejengwa juu ya msingi wa neno, na neno lenyewe unaliruhusu liseme linachotaka lenyewe. Tatizo, mafunuo mengi yanakuja ni mafunuo ya kupotosha, kwa sababu yanakuja kupitia mawazo ya watu. Mawazo ya watu, wanaweka mawazo yao kwenye neno, alafu wanakuletea. Alafu wewe unafikiria kwa sababu amesema fulani, basi mtume fulani, nabii fulani, askofu fulani, sijui nani nani fulani, unafikiri ni kweli. No, ifike point ambapo lazima ufahamu kitu kimoja. Huyo mchungaji wako, huyo kiongozi wako anatumia njia gani? Anatumia eisegesis? Kama anatumia eisegesis, anaweka maana kwenye maandiko, mmekwisha. Kwisha. Mmekwisha. Lakini kama anatumia exegesis, maana ni kwamba anaruhusu neno lizungumze kile ambacho neno linasema, then ninyi mtakuwa salama wala hamtadanganyika katika maisha haya. Mwenyezi Mungu, ninambariki ndugu yangu huyu, naomba ufahamu mwema ukaachiliwe katika maisha yake, roho yake ikatiwe nguvu na utu wake wa ndani ukaimarishwe, awe mbali na kudanganywa katika siku za mwisho, akasimame katika kweli, asiwe katika kundi la watu wanaotimiza unabii mbaya unaopelekea wengi kwenda kudanganywa. Akasimame kwenye kweli yako na akauone ushindi wako, kwa maana we Mungu umesema, umeona vema ulipoongea na Yeremia ya kwamba kwa maana we Mungu unalitazama neno lako upate kulitimiza. Litimize katika maisha ya kwake, katika jina la Yesu Kristo. Amina tena amina. Nazungumza na kazi ya kusema ya kwamba uongo wowote ulioaminiwa na mheshimiwa haubadiliki kuwa ukweli. Hatujajengwa juu ya mitume na manabii, tumejengwa juu ya msingi wao, na mitume na manabii wa kweli wa Mungu wana msingi katika neno unaowabidisha katika maombi. Naitwa Bishop Mpemba hapa, tupendane, niandikie. Email yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Bye bye. Agaya.